Rayvanny kurudiana na Faymah ilikuwa ni stori ambayo jana watu wengi waliongelea, lakini ilikuwa bado haina uhakika zaidi, na hiyo ilitokana na baada ya comments nyingi sana kuanza kumuuliza Rayvanny kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Faymah, na hayo yote ni baada tu ya Rayvanny kumtupia au kumposti mtoto wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alimposti mtoto wake ambaye amezaa na Faymah, na pale chini akaandika kwamba Jaden Chui. Sasa kama unakumbuka vizuri, hizi ni jitihada mbalimbali ambazo Faymah amekuwa akizijaribu ili tu kukuta attention ya Rayvanny, kuikamata attention ya Rayvanny. Na jana Rayvanny akaingia mtegoni moja kwa moja, na yeye akaamua kumposti mtoto wake kupitia ukurasa wa Instagram. Pale chini maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wengi walikuwa wanahitaji kujua kuna nini kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Faymah, inakuwaje Rayvanny out of nowhere anamposti mtoto wake. Na jambo kubwa kabisa ambalo watu walikuwa wanajiuliza ni nani aliyemtumia ile picha Rayvanny kama sio Faymah. Watu walikuwa wanauliza maswali, basi ikawapa watu mwangaza kusema kwamba huenda Rayvanny pamoja na Faymah wanachati kama kawaida, na hilo lilikuwa ni jambo zuri kabisa kwa mashabiki wa Rayvanny pamoja na Faymah. Of course, watu wengi sana tuliomjua Rayvanny toka anaanza muziki wake, tunamjua mpenzi wake ambaye amedumu naye kwa muda mrefu sana ni Faymah. Hivyo basi watu wengi wanatamani sana kujua kwamba Rayvanny na Faymah ni kweli kabisa wamerudiana na wanampenda Faymah. Asilimia kubwa ya watu wa Instagram, page mbalimbali za Instagram zimesimama sana upande wa Faymah. Sasa upande wa Paula kidogo umekuwa ni upande mgumu sana, kwa sababu Paula hana mashabiki wengi kama vile ambao Faymah anao. Sasa kuna jambo ambalo Paula amelifanya baada tu ya zile story kubwa kuenea kwamba Rayvanny huenda kurudiana na Faymah, moja kwa moja kupitia ukurasa wa mwanadada Paula ambaye kwa sasa hivi amefungia comment zake kabisa kwenye Instagram yake. Hata ukienda leo hakuna comment, kwa sababu mara kwa mara Watanzania pamoja na watu mbalimbali ambao wamemfollow walikuwa wanamtukana kila pale atakapoposti picha. Sasa kupitia Insta story ya mwanadada Paula ameweza kuuliza kwamba leo jamani, nina mudi ya kuongea na kila mtu. Kama una swali basi ninaomba uweze kuandika swali lako lolote. Sasa kuna shabiki pale akamchokoza kidogo mwanadada Paula, akamuuliza kwa nini umeharibu ndoa ya watu? Kwa nini umevunja ndoa ya watu? Na kwa jeuri kama ambavyo tunajua, watu wengi wanasema kwamba Paula ana jeuri kali sana, na sijui ni nani anampa ile jeuri, ndio maana watu wanawishi siku moja aachwe na Rayvanny kwa sababu ana jeuri kubwa sana. Sasa pale alipoulizwa hilo swali, kwa nini amevunja ndoa ya Faymah pamoja na Rayvanny, hapo mwanadada Paula alichokijibu amesema kama wanandoa, cheti cha ndoa kiko wapi? Kwamba anahitaji kuona cheti cha ndoa cha Rayvanny pamoja na Faymah. Hili ni jibu ambalo limeleta kama ni dharau hivi, ameonyesha dharau kwa Rayvanny pamoja na Paula, Rayvanny pamoja na Faymah, kwa nini hata wakufikia hatua ya kuoana. Kwa hiyo yeye anahisi kwamba ni halali kabisa kuwa na Rayvanny, ni halali kabisa kumuibia mpenzi Faymah. Basi hilo ndio jibu ambalo alilolitoa mwanadada Paula. Sasa alipotoa hilo jibu, tumepata jibu lingine kwamba huenda zile story na matumaini yote ambayo Watanzania walikuwa nayo kwamba huenda Faymah na Rayvanny wamerudiana, kumbe ukweli hawajarudiana na Rayvanny bado yuko na mwanadada Paula. Ndio maana amesema cheti cha ndoa kiko wapi jamani? Na sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Rayvanny pamoja na Paula wana mipango mikubwa kabisa siku za mbeleni, ili baadaye wafunge ndoa kabisa na Paula asijakaibiwa kama vile ambavyo Faymah ameibiwa. Kwa upande wa Faymah anajitahidi sana, na kuna picha mbalimbali ambazo alikuwa anaposti wiki iliyopita, kuanzia Ijumaa mpaka juzi Jumapili, alikuwa anaposti picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonesha anavalia mavazi ya chui, na watu wanasema kwa nini hautaki kusonga mbele Faymah? Jitahidi sana utafute mwanaume ambaye atakufanya focus na uweze kusonga mbele. Achana na Rayvanny, kwani Rayvanny Anaonekana amekolea kwa mwanadada Paula. Huenda anavipata vitu kwa Paula ambavyo alikuwa vipati kwa Faymah. Inakuwaje? Kuna maswali mengi sana kupitia Instagram, watu wanasema inakuwaje mtu amemwacha mtoto mzuri kama Faymah anaenda kwa mtoto kama Kajala. Watu wanaongelea sana hilo, hata kwenye swala la kushindanisha sasa nani mzuri kati ya Faymah pamoja na Paula. Watu wengi wanasema kwamba Faymah amemzidi kila kitu mwanadada Paula. Sasa inakuwaje Rayvanny na akili timamu anatoka kwa Faymah anaenda kwa Paula? Hayo ni maswali mbalimbali ambayo yanajitokeza moja kwa moja kupitia Instagram. Lakini ukweli ndo huo, Rayvanny pamoja na Paula wako pamoja bado, na Faymah anajitahidi, anafanya kila njia ili aweze kurudiana na Rayvanny, lakini inaonekana bado Rayvanny amekolea sana kwa huyu mwanadada mrembo kabisa Paula. Nikushukuru sana, na hapo chini kuna nafasi yako wewe kuandika chochote kwenye box la comment. Utaandika neno lako lolote ambalo unajisikia kuhusiana na mahusiano ya Rayvanny, namna ambavyo kila siku anaamka na mambo mapya kabisa kuhusiana na wapenzi wake. Kuna Paula, kuna Faymah, lakini pia upande wa pili kuna mwanadada Faymah. Unamshauri nini mwanadada mrembo kabisa Faymah? Nikushukuru sana na nimtakie kila mmoja siku njema. Asante sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele mwanzoni kabisa. Hapo chini ya habari utaanza neno limeandikwa subscribe na mwishoni utabofya alama kengele. Asante na uwe na siku njema.